Tegemea kuona uzinduzi mkubwa wa partnership ya kati ya Young Africans GSM. Muipokee. This is our time to make changes.
Taarifa njema tena ambazo zimethibitishwa ninazo hapa na zimethibitishwa na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga. Antonio Nugaz ambaye ni ofisa uhamasishaji kutoka katika kikosi hicho ameweka wazi kuhusiana na timu hiyo kuingia kwenye transformation, yani katika mfumo mpya, kwenye mfumo wa kisasa, yani klabu kuelekea katika mabadiliko. Kauli ambayo imetolewa na uongozi huo juu ya kuipeleka timu kwenye mfumo wa kisasa, nasema kwamba uongozi unachosubiri hivi sasa ni tamko la serikali kwamba shughuli zimeanza rasmi ama shughuli zimerejea kama zamani, na ndipo hapo ambapo wao mfumo huo ama swala hilo linaanza kuweza kufanyika rasmi. Kwa hiyo kwa mujibu wa Nugaz ambaye atasikika hapa, utamsikia kile ambacho anakizungumzia ni kwamba kila kitu kipo vizuri, lakini kinachosubiriwa tu wapewe tamko kwamba shughuli sasa ziendelee, na ameahidi ama uongozi kupitia kwa Nugaz wanasema kwamba ndani ya mwezi ujao ama mwezi huu klabu hiyo inaweza kuweza kuingia katika mfumo mpya wa kisasa. Hizi ni taarifa njema ambazo pia zinaambatana na vitu vingine vingi ikiwemo swala zima la uwanja, lakini pia ikiwemo swala zima la kutengeneza uongozi ambao utakuwa na tija, lakini pia kuweza kupata faida katika klabu hiyo ya Jangwani, huku GSM wakiendelea kuweza kutajwa zaidi kuelekea katika mfumo huo. Ni kukaribisha kupitia hapo Voice Kitaa TV ili wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufahamu taarifa hizi na nyingine nyingi. Jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo popote pale ambapo utakuwepo basi zitakufikia. Na huu ni mgodi wa madini yote ya kimichezo ambayo kazi yangu mimi ni kuweza kuyachimbua na kuweza kuyaleta kwako ili uweze kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea kwa sasa. Ni kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga ambayo inatazamiwa rasmi sasa kuweza kuingia katika mfumo mpya wa mabadiliko ama mfumo wa kisasa. Klabu hiyo ambayo kwa kipindi cha mwaka mzima walikuwa wakizungumza kuhusiana na swala hilo, ama ni taarifa ambayo imechukua takriban mwaka mzima tangu alivyoweza kuchaguliwa mwenyekiti wa klabu hiyo Dr. Mshindo Msolla, ambaye kwenye moja ya vitu ambavyo alisema kwamba atavitekeleza ni pamoja na kuweza kuitoa Yanga katika mfumo wa wanachama ambao wapo hivi sasa wanaotumia mfumo huo kuiendesha timu hiyo na kuingia katika mfumo wa uwekezaji, yani masuala ya hisa ama mfumo wa kisasa kwa kifupi. Hiyo ni moja ya kipaumbele cha Dr. Mshindo Msolla baada ya yeye kuweza kuchaguliwa na wanachama na wapenzi wa klabu ya soka ya Yanga mwezi Mei mwaka jana, nazungumzia 2019. Sasa ni rasmi kupitia uongozi huo wameweza kuthibitisha kwamba wanachokisubiri hivi sasa ni tamko tu kwamba shughuli zianze kama zamani, basi na wao waanze mchakato huo mara moja. Naye Antonio Nugaz ambaye ameweza kuzungumza na sisi na kuweka wazi kuhusiana na swala hilo la wao kuweza kuingia katika mfumo wa uwekezaji, ni wakati gani ama ni lini? Maanake ni kwamba kwa mujibu wa maelezo yake ama kwa mujibu ambacho kimekuwa kikizungumzwa ni kwamba kilichozuia ni swala hili lililopo kwa hivi sasa. Kwa hiyo likipita tu hili kila kitu kinaendelea kama kawaida. Antonio Nugaz, wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga wanatamani kuweza kufahamu kwamba ni lini sasa, kwa sababu stori zimekuwa za muda mrefu sana kuhusiana na klabu hiyo kuingia katika mfumo mpya wa uwekezaji.
Kwa kudra zake Mwenyezi Mungu, tunatarajia kama itakuwa si ndani ya mwezi huu ni mwezi ujao, pale kauli tu itakapotoka kwamba sasa shughuli zimerudi katika mazingira rasmi. Kwa hiyo ikirudi shughuli kwenye mazingira rasmi, tegemea kuona uzinduzi mkubwa wa partnership ya kati ya Young Africans GSM pamoja na La Liga.
Kwa hiyo inshallah hilo litakuja very soon, na uanzishwaji tayari, ofisi zimeshakamilika kwenye jengo la GSM maka kule Posta, ghorofa, jengo lenye ghorofa 15 lile, ambapo moja ni sehemu kabisa ambayo GSM wametoa sehemu ya ofisi kwa ajili ya transformation tu. Kwa hiyo tunaamini kurejea kwa ligi kutarejea shughuli nyingine zote na transformation itawezekana na itafanyika biqudratillah, na tunaomba mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans muipokee. This is our time to make changes.
Haya, wape salamu kama ambavyo zimekuwa zikiwafikia, na imani wameweza kuzipata na wamezipokea mashabiki, wapenzi na wanachama wa klabu hiyo ya Jangwani. Umemsikia kwa uzuri zaidi Antonio Nugaz ambaye ameeleza vizuri sana kuhusiana na suala hilo zima. Amesema inshallah Mwenyezi Mungu akijalia ndani ya mwezi huu basi hayo yote yanaweza kuweza kufanikishwa ama yanaweza kuweza kufanikiwa. Kinachosubiriwa tu ni kwamba kitolewe ama litoke tamko kwamba jamani, sasa shughuli zimerejea kama zamani, ama shughuli zinaweza kuanza kuendelea hapo hapo, basi mambo yataanza kuweza kufanyika ama mambo yataanza kuanza kuonekana wazi. Kwa hiyo hicho ni kimojawapo kati ya vile ambavyo Dr. Mshindo Msolla aliahidi ama alisema kwamba ndo kipaumbele chake, lakini pia masuala mengine ya kuweza kuhakikisha kwamba klabu hiyo inakuwa na maendeleo. Na katika swala la maendeleo ukizungumzia katika klabu ya soka ya Yanga, kitu kikubwa ambacho wamekuwa wakikipigia pia kelele kwa kipindi kirefu zaidi ni kuhusiana na kuwa na uwanja wao angalau wa mazoezi ambao utakuwa na hadhi ya klabu hiyo, lakini pia uwanja ambao utaweza kuweza kupunguza gharama ambazo timu hiyo imekuwa ikiweza kuzitumia kwa ajili ya kuweza kukodisha uwanja kwa ajili ya wachezaji wake kuweza kufanya mazoezi. Kwa hiyo hicho ni kimojawapo pia ambacho naweza kusema kwamba kama kitafanyika huenda kikachangia kuleta maendeleo makubwa zaidi katika kikosi cha Yanga na kuongeza hadhi ya timu hiyo, ama mashabiki na wenyewe sasa waanze kujisifu na kusema kwamba na sisi tuna uwanja wetu na nini. Sasa katika hayo maendeleo ambayo yanatarajiwa kuanza kufanyika ama yote yapo katika mchakato, taarifa zilizopo ni kwamba zinaeleza sasa hivi mambo ni mazuri, na ndivyo ambavyo tunaweza kusema hivyo baada ya kamati ya ujenzi na miundombinu ndani ya klabu hiyo ya soka ya Yanga kutarajiwa kuanza kukutana wakati wowote kuanzia hii leo na kuweza kutoa mrejesho wa mchakato wa ujenzi wa uwanja wa klabu hiyo. Kama ambavyo nimekueleza, maendeleo ni pamoja na kuwa na uwanja. Kwa hiyo kamati ya ujenzi na miundombinu inakutana kwa ajili ya kuweza kuonyesha jinsi gani ambavyo mambo yanakwenda kwa hivi sasa. Yanga ambao walianza mchakato huo wa ujenzi wa uwanja toka mwaka jana baada ya kupewa eneo katika wilaya ya Kigamboni na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda ambaye alitekeleza ahadi yake ya kuweza kuwapatia Yanga eneo la kujenga uwanja wakati wa kilele cha tamasha la uchangiaji wa fedha za usajili wa wachezaji lililoitwa Kubwa Kuliko, ama niseme ile wiki ya mwananchi ya mwezi wa 7 mwaka jana 2019. Tukio hilo ambalo lilifanyika ama hafla hiyo ambayo ilifanyika kwenye ukumbi wa Diamond Jubilee hapa hapa jijini Dar es Salaam. Baada ya kukabidhiwa eneo hilo, walianza kufanya mchakato uongozi wa Yanga kwa ajili ya kuanza mchakato haraka kwa kuweza kuunda kamati ya ujenzi ambayo inasimamia jambo hilo mpaka hivi sasa. Kamati hiyo imekuwa ikifanya utafiti juu ya muundo uwanja huo na eneo ambalo pia litakuwa kituo cha kukuzia vipaji vya soka la vijana kwa jumla. Lakini pia mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano ama mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kwenye kikosi cha Yanga, mtaalamu mwenyewe Hassan Bumbuli, anasema kwamba kamati hiyo ilikuwa kimya kwa muda mrefu ikiandaa ripoti yake kwa sasa, lakini mambo yamekamilika ama ripoti hiyo tayari wameshakwisha kuikamilisha. Na Bumbuli Akasisitiza kwamba kamati hiyo inatarajia kutoka mafichoni muda wowote kuanzia hivi sasa, na wataanza kutoa ripoti ya awali kwa hatua waliofikia baada ya ujenzi kuanza rasmi. Kwa hiyo hizi ni taarifa njema au niseme ni taarifa nzuri kwa wana Yanga, wapenzi na mashabiki wa klabu hiyo. Yaani vitu vinakwenda sambamba wakati swala zima la mfumo wa klabu hiyo likielekea kuweza kutekelezwa, na ndo wakati huo huo ambao pia taarifa zinaeleza kwamba ripoti ya kamati ya miundombinu pia itafikishwa kuweza kuwasilishwa kwa ajili ya kuweza kuona ni kipi ambacho kimeweza kufanyika mpaka hivi sasa. Lakini taarifa zilizopo ni kwamba mambo ya ujenzi wa uwanja huo yanaendelea kama kawaida chini ya kamati hiyo ambayo inafanya kazi kuweza kuhakikisha kwamba suala hilo linaweza kukamilika kwa wakati. Kwa hiyo subiria kuweza kufahamu ripoti ya kamati ya miundombinu ni wapi ambapo wameweza kuweza kufikia. Nitakufahamisha hapa itakapokuwa pia imeweza kunifikia kwa karibu zaidi. Lakini hivyo ndivyo ambavyo mambo yanakwenda kwa hivi sasa kwenye kikosi cha Yanga. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Yaandike, halafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikutakia wakati mwema, tukutane kwenye mwendelezo wa taarifa zetu nyingine mbalimbali kupitia hapa ambazo bado zitaendelea kuweza kukujia kwa wakati.
Wape salamu.